Lakini sasa jamii yetu ni waoga sana, yaani kusimama hata mbele ya mwanaume kueleza kile ambacho anahitaji ni ngumu.
Akienda kwa babake, unaenda na ardhi yangu, unapata wapi ingine?
Ikawa haruhusiwi kumiliki ardhi kwa sababu hairuhusiwi kwa kuwa na maamuzi mengine yeyote kwa ajili ya ardhi.
Ya kwamba ukiolewa uko na usawa wa kumiliki ardhi ya bwana yako, na pia mahali umezaliwa uko na right ya kumiliki ardhi, kugawiwa kama vile vijana. Hiyo ndio iko kwa karatasi, lakini naweza sema bado tuko na a long way to go.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Hapa ni wilaya ya Longido mkoani Arusha, wilaya ambayo iko mpakani mwa Kenya na Tanzania. Wilaya hii yenye zaidi ya wakazi takribani 100,000 ambao hujishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo ufugaji pamoja na kilimo. Wenyeji wa wilaya hii ni kabila la Wamaasai ambao wamekuwa wakisifika kwa utunzaji wa mila na desturi zao ikiwemo mavazi na aina ya vyakula wanavyokula. Waswahili wana msemo usemao kizuri hakikosi kasoro. Wanaume baadhi ya kabila hilo bado wanamnyima mwanamke haki ya umiliki wa ardhi, jambo ambalo limekuwa likiwakosesha amani wanawake wa jamii hiyo. Napata fursa ya kuzungumza na mwanamke wa jamii hiyo, Tumaini Milia, ambaye anaeleza kusikitishwa kwake na hali hiyo ya kutokumiliki ardhi.
Kwa masuala ya ardhi, ninaelewa kwamba wamama kwanza hawajikubali kama wao, hawajikubali kabisa, kwamba akihitaji ile ardhi ya kumiliki mwenyewe hawezi akapata. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa mara ya kwanza ni mama kujiamini. Unapojiamini, hakika kila kitu unaweza kuisimamia na kuimiliki kama mama pale ambapo utaamua. Lakini sasa jamii yetu ni waoga sana, yaani kusimama hata mbele ya mwanaume kueleza kile ambacho anahitaji ni ngumu. Kwa hiyo sasa tunamshukuru Mungu, maana elimu inaendelea kuenea kwamba wanafundishwa na mashirika mbalimbali kuhusu hatimiliki, kuhusu yeye kujiamini kama mama, na tunamshukuru Mungu kuna maendeleo mengi sasa, japo kuna sehemu tu bado, na hata kama wamepata elimu bado kuna ugumu ya yeye kujiamini kwamba sasa nikisimama hapa itakuwaje bila mwanaume. Kwa hiyo anaona kabisa haiwezekani bila mwanaume.
Lakini je, wanaume wa jamii ya Kimaasai ambao ndio wanalalamikiwa, wao wana yapi ya kusema?
Ni mtoto yangu unamilikisha nani shamba langu?
Ehe.
Si mtoto ni yake?
Eh. Eh.
Basi kunaandikia mtoto shamba yake.
Basi.
Lakini mama hapana.
Eh.
Akienda kwa babake, unaenda na ardhi yangu, unapata wapi ingine? Sasa Mungu amependa, amepata watoto.
Eh. Mhm.
Watoto ni yake, watoto ni yangu.
Mm.
Unamilikisha watoto shamba lingine, unamilikisha mtoto ingine shamba lingine. Sawa?
Mm.
Mama akienda shamba ni yake, si mtoto ni yake, si mtoto ni yangu.
Kama naenda kuhama mahali narudi hapa,
Mhm.
Kuna kuja hapa.
mtoto anarudisha hapa.
Mtoto kunarudisha hapa. Lakini kama sisi uko na shamba wengi, kunamilikisha watoto wengine, unamilikisha mama ile shamba mdogo kama kiwanja.
Wapo baadhi ya wanaume ambao wameelimika na wenyewe wana mtazamo tofauti.
Kwa sasa hivi mwanamke anaweza kumiliki ardhi katika maeneo machache, lakini katika maeneo mengi bado wanaume ndio wana haki ya kumiliki ardhi. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwamba huu ni ukandamizaji na kweli sio haki, kwa sababu wanadamu wote ni sawa. Hakuna mwanadamu namba moja na mwingine namba mbili, wote ni wanadamu. Na kwa maana hiyo elimu inaenea, lakini kwenye maeneo ambayo unakuta kwamba saa ingine masuala ya dini hayajafika sana, pamoja na elimu kwa wingi, bado tatizo hilo ni kubwa, kwa sababu mwanaume anakiona kwamba mwanamke anamiliki ardhi, anaona kama yeye amekuwa chini ya mwanamke.
Au akiruhusiwa mwanamke kumiliki ardhi, wanaume mwanawake amesawazishwa na wanawake, kitu ambacho kwao si sawa. Mwanamke ni chini, mwanaume ni juu.
Timpia Legis yeye ni mdau wa wanawake wa jamii ya Kimasai kutoka shirika linaloshughulika na masuala ya wamama wa kifugaji, yani TPW.
Tukisaidiwa na serikali tumetoka mahali tulikuwa pabaya sana, tukakuja ambapo saizi at least sheria. Zamani wanawake wa Kimasai hawakuwa wanaruhusiwa ku own land. Kama wewe ni mke, wewe pia hauruhusiwi ku own land. Kama umezaliwa kwenu kama msichana, haupewi pia ardhi. Unaambiwa mahali utaolewa utakuja uolewe uende. Kwa hivyo Kimasai ardhi ilikuwa ya vijana na wazee. Lakini naweza sema sasa hivi mambo imebadilika. Tukisaidiwa na serikali, saa hizi wasichana wanaruhusiwa kumiliki ardhi kutoka kwa boma yenu mahali umezaliwa, na pia wamama wa Kimasai wanaruhusiwa kukua na ardhi, ku own ardhi pia kwa mahali wameenda wakiolewa. Kuna land rights ambazo zilitolewa ya kwamba ukiolewa uko na usawa wa kumiliki ardhi ya bwana yako, na pia mahali umezaliwa uko na right ya kumiliki ardhi kugawiwa kama vile vijana. Hiyo ndio iko kwa karatasi, lakini naweza sema bado tuko na a long way to go, kwa sababu bado kama hauko ume own land, tumeona wamama wengi wakijaribu kurudi kotini ama wasichana wengi kurudi kotini kusema wapewe ardhi yao, lakini bado haijafanyika kwa sana. Kwa hivyo sana sana wasichana hata kama ni kugawiwa, unapewa tu mali kidogo, si kama vijana unapewa tu mali kidogo. Kwa hivyo bado vijana wana own zaidi na wazee wana own zaidi. Ya, mimi naweza sema sina ardhi yenye naweza sema ni yangu. Niko na ardhi ya mahali nimeolewa ambapo bwana bado yuko kwa jina ya mzee. Lakini ninaelezewa ya kwamba ninaweza rithi hiyo ardhi ya mzee wangu. Kwa hivyo sina ile karatasi imeandikwa jina yangu. Na pia kutoka kule nilitoka nyumbani bado sina ardhi, kwa sababu niliambiwa kule umeenda kuolewa huko ndio utapata ardhi. Bado tunahitaji kusensitize na kucreate awareness sana sana kwa wamama wetu wa Kimasai. Saizi kama saizi tunaambiwa na serikali bwana yako hafai kuuza ardhi kama hujaweka ile sahihi yako. Lakini bado ardhi inauzwa kama hatujahusishwa. Kwa hivyo ninaona hata kwa shirika kama hizi zetu tunahitaji kucreate more awareness na kuwajulisha wamama kwamba uko na haki ya kuitisha ardhi yako na uko na haki ya kumiliki ardhi, na kuhakikisha kwamba hata kabla hiyo ardhi haijauzwa umehusishwa. Na kwa maana saa ingine pesa ndio tunaona ardhi inaisha Masaini. Wazee wale wanachukua ma title deeds zote, mtu anaenda anauza shamba na wewe uko nyumbani haujui, hauna habari, na pesa zote zinaenda kukuliwa, hazikuji kwako nyumbani kufanya ile maendeleo ambayo inastahili.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kufurahia makala haya ya umiliki wa ardhi kwa jamii ya kifugaji, hususan leo tukimwangazia mwanamke wa jamii hiyo. Hadi wakati mwingine, jina langu naitwa Jane Edward. Kwa heri.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.